Kiukweli hamna jezi mle, nisiwe muongo. Tukitoa ile ya kijani, kama Ally Kamwe alihusika kwenye ubunifu ni zero.
Kwenye uhalisia nikwambie, hizi jezi za Young Africa za 25 26 kimataifa ni jezi za kawaida ukizikompea na jezi zilizopita za Young Africa nyingine.
Mtazamaji, ni maoni ya wadau kuhusiana na jezi za Dar es Salaam Young African baada ya uzi kutoka. Imetoka jezi ya ugenini, lakini pia imetoka jezi ya nyumbani, lakini pia mimi nasema jezi nyingine ya nyongeza kwa sababu kuna jezi fulani Yanga ina swaga fulani za buibui, na Ally Kamwe alisema kwamba amehusika katika jezi hizi ni kali mno. Bwana, jezi ya Dar es Salaam Young African imetoka. Ally Kamwe alisema jezi amehusika na jezi zitakuwa za moto sana. Jezi ipi imekukosha?
Alisema msio kwenye kufanya, kwenye kubuni au kwenye au ameziona.
Kwenye mambo ameziona.
Sasa ameziona. Alisema ameziona.
Kwa jezi gani imekubariki?
Jezi ya tatu nyeusi ile kali.
Ile kama ina buibui.
Sio boyboi, ile maneno ya Yanga yamezungushwa yale. Kwa hiyo ile kali ile na jezi ya kijani pia, yes, iko vizuri.
Jezi zimetoka masaa machache sana. Majira kama saa 7 hivi, saa 8. Zimekuwa gumzo sana, kila mmoja akitoa maneno yake. Unadhani shida iko wapi kwa Dar es Salaam Young African? Tuliwazoea kutoa jezi kali sana. Wengine wanasema kali, lakini wengi wao wanasema jezi si nzuri.
Unajua wanachosema jezi si nzuri ni kwa sababu moja tu. Jezi za Young Africa sasa hivi ni tofauti na zile ambazo wametuzoeza kuzitoa. Ya unajua zile ambazo walikuwa wanazitoa Young Africa awali zilikuwa ni jezi zenye mvuto, zenye ubunifu, zenye historia ndani yake. Lakini jezi hii ukimwambia mtu hiyo jezi namba 2, hii jezi ya away, hiyo ya njano, ukimwambia ile box liko katikati lina historia gani, lina maana gani, wamebuni nini kuweka kile kitu pale? Hatujapewa ufafanuzi wa hicho kitu. Manake alikuwa anatengeneza jezi awali, Sheria Ngowi alikuwa anatoa ubunifu kwenye vitu tofauti tofauti.
Amani ipo, usiogope.
Hii sehemu ya amani. Kwa hiyo historia ya jezi ambazo zilikuwa zinatolewa za Young Africa zilikuwa zinakuja na picha halisi ya kile ambacho Young Africa wanakifanya, na hata ubunifu wa kitambaa ulikuwa tofauti sana. Lakini kwa nini watu wanasema jezi ni mbaya? Ni kwa sababu wanazilinganisha na zile zilizopita. Kwa mtu achukua jezi ya Young Africa sasa hivi ambayo imetoka kimataifa na jezi ambayo ilikuwepo ya awali, kwa wanashindanisha hii na ile iliyopita. Sasa wanasahau kwamba hii hapa haina mbunifu wa mavazi ambaye Sheria Ngowi tangu 2012 anafanya kazi ya ubunifu wa mavazi ambaye kumvalisha hadi Diamond kwenda kwenye tuzo za kimataifa.
Jakaya Mrisho Kikwete amemvalisha.
Si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye hii kazi ya ubunifu anajua, na alikuwa anakuja na kueleza nini ambacho anakifanya kwenye jezi. Ndio tofauti. Kwa hiyo inaonekana mbaya ni kwa sababu inakompewa na zile zilizopita.
Kwa kuna tusubiri kuona kwamba designer wa Yanga akija na maelezo ya jezi za Yanga.
Wewe unamjua design? Unamjua?
Mimi simfahamu.
Kwa nini unasema designer wa Yanga akija?
Samahani kidogo, naomba nione hiyo picha nikiwa nazungumza na kocha mchezaji hapa. Sawa. Hii sasa naona ni apron sasa hiyo. Ya mamalishe wanafanya na jezi za Yanga.
Hiyo jezi ya njano sasa hivi
Eti kama mamalishe.
ndio anafanya hivyo?
Anakuambia eti kama ya mamalishe.
Hamna, timu ya Yanga Africa ni timu ya mpira. Ni timu ya mpira na inahusika na michezo yote. Sasa Mama Lishe anahusika nini kwenye jezi?
Ndo jezi njano umeweka kama ndani nyeusi na kama kiaproni fulani hivi. Au ni mashabiki. Simba na Yanga huwezi kuacha mashabiki kuzungumza vile wanavyoviona, lakini mimi na wewe tunazungumza uhalisia wa Yanga kupoteza. Inaonekana kama imepoteza ramani yao ya ukali wao katika kutengeneza jezi baada ya kuondoka Sheria Ngowi. Uliniuliza swali kuhusiana na mbunifu wa jezi za Yanga, mimi simfahamu. Lakini atakuwepo. Yeye anafeli wapi na Sheria Ngowi alikuwa anafaulu wapi?
Kila mmoja anazidiana na wanazidiana, yani kila mmoja anazidiana na tunazidiana maarifa kwenye kutengeneza kitu. Unachokiona wewe hiki ni bora, kuna mwenzako atakiona sio bora. Sheria Ngowi alikuwa bora kwa sababu ni mtu ambaye amebobea kwenye nafasi hiyo. Na jezi zote alizotoa zilikuwa zinakosolewa, sio kama zilikuwa zikosolewi. Zilikuwa zinakosolewa, lakini hii hapa imekuwa too much kwa sababu imeonekana ni jezi ambayo imekosa picha halisi kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo ni jezi ambayo imeshindwa kuthubutu walao hata zile jezi zilizopita za Young Africa. Lakini kwenye uhalisia ukizikompare hizi jezi zilizotoka kwa sasa hivi ni jezi za kawaida. Ndio ukweli. Ni jezi za kawaida ukikompare na zile zilizopita. Manake Young Africa wamekuwa wanatoa jezi nzuri sana, lakini kwa hizi za kimataifa zimekuwa za kawaida. Na sio leo tu, Young Africa jezi za kimataifa huwa mara nyingi wanafeli. Jezi nyingi za kimataifa za Young Africa hazijawahi kuwa jezi za kuvutia, kwa sababu ni jezi ambazo Nafikiri zinatolewa bila kuwa na mpango mkakati mzuri. Kwa mfano, ukirejea kwenye mechi ambayo Young Africa walicheza dhidi ya TP Mazembe, ndio ilikuwa msimu wa 24 25. Mzize ambaye mpaka sasa hivi anawania tuzo ya goli bora, si ndio? Kuna jezi ambazo zilitoka, zile jezi zina papi nyeusi hapa begani. Hazikuwa jezi ambazo zinaonekana kwamba ni jezi bora, lakini jezi za ligi zinaonekana kuwa nzuri. Jezi za ligi zinadesigniwa mapema kabisa kwamba msimu huu utakuwa na jezi hizi kwa ajili ya ligi. Lakini kimataifa kuna watu wengine wanakuwa hawaamini kabisa kwamba tutafuzu kwenda makundi. Kwa hiyo wanakuwa wanabuni juu juu kwa juu, wanamaliza biashara. Ndio maana tunapata ugumu kwenye jezi hizi. Lakini kwenye uhalisia hizi jezi ukizifanisha jezi zilizopita za Young Africa, hizi ni jezi za kawaida sana.
Hivi kwani kuna ulazima kutoa jezi za klabu bingwa barani Afrika?
Ni biashara. Football ni biashara. Ndugu mwandishi. Jezi ni biashara, ni sehemu ya biashara ya klabu. Kwa kama ni sehemu ya biashara ya klabu, manake lazima utafute mbinu ya kufanya biashara hiyo. Lakini pia kimataifa kunakuwa kuna utofauti wa wadhamini, si ndio? Unakuta umemwingia na mdhamini kwenye ligi, lakini pia mdhamini mwingine kwenye kimataifa. Kwa ikiwa utaweka utaratibu wa kuweka hizo jezi kwa ukawaida, manake utafanya biashara hiyo, si ndio? Na tumeshuhudia Young Africa wamefanya biashara sana za jezi kimataifa, Simba Sports the same wamefanya biashara hizo. Mpaka sasa hivi tunaona wanafanya biashara nzuri sana. Kwa hiyo ukitengeneza kitu kizuri, product nzuri inauza sana, ni sehemu yako ya mapato, na hata mdhamini unaweza kumpata mwingine ambaye ni bora pia akakuongezea mzigo kwenye michuano ya kimataifa. Unajua kimataifa kule hatumii basi, ni ndege tu. Yaani unaunganisha ndege huku ndege kule. Kwa hiyo ukiona mdhamini ambaye yuko super pia vizuri, anakusaidia kwenye majukumu yako. Lakini kwenye uhalisia nikwambie, hizi jezi za Young Africa za 25 26 kimataifa ni jezi za kawaida ukizikompea na jezi zilizopita za Young Africa nyingine.
Akahisi kavaa jezi.
Lakini umeuona ubunifu wa Ally Kamwe ndani hapo.
Hata wewe sasa hivi leo hii ukiandaa chakula kikiwa kina ladha, aidha ni chakula au mboga, ikiwa haina ladha, wewe huwezi kusema umepika chakula kibaya. Utasema tu umepika chakula, utaamini umepika chakula, aidha ni chakula au mboga. Lakini wataokiona chakula kile ni kibaya, kina ladha au kibichi ni walaji. Kwa hiyo Ally Kamwe unategemea atajikosoa yeye mwenyewe? Ally Kamwe tutamkosoa sisi, kwa sababu kweli ubunifu ni pua. Kama kahusika kwenye ubunifu ni pua,
Kwa maana yake, kwa mantiki hiyo, Ally Kamwe hana chochote.
tena si lolote.
Si chochote.
Yaani hakuna kitu apechi ya lolo. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua ifika wakati tusibumbebumbe maneno, tuzungumze tu yote yatoke. Interview unanioji mimi sasa hivi.
Na kuoji wewe Hamis Makoa.
Unajua vipindi vyetu vya michezo viko radio station nyingi, TV station nyingi na maeneo mbalimbali ya uhabarishaji habari kwenye vipindi vya michezo, sio? Sisi kipindi chetu ni kipindi ambacho kuna wakati matukio yanazaliwa tukiwa ndani ya kipindi. Wakati tukiwa ndani ya kipindi tuliziona jezi za Yanga zimeachiwa. Sijui unanielewa? Mimi nilikuwa mtu wa kwanza yani kusema kabisa hewani, yani kwamba jezi za Yanga kati ya hizi jezi tena wakati huo wameachia mbili tu, home na away. Ile third kit ilikuwa haijaachiwa. Nikasema hapana, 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 bora ya kijani, hii ya njano sio. Hivi jezi tena nikaiambia kabisa timu yangu mle, nilikuwa na Esther Dijo pamoja na Peter Passion. Nikamwambia kabisa kwamba hizi jezi mbili walau ya kijani, hii ya njano hii kuna kama ubunifu ulitaka kuja alafu ukapotelea hewani. Imekaa, nikatumia neno apron, na kweli kumbe sikukosea kuona au kuhisi, na ndivyo ilivyo. Jezi zile zinaonekana kama ni kama vile mfano wa mtu kavaa kitu alafu kavaa apron, sio? Ni kama vile mtoto anataka kula kitu au kulishwa kitu, anaveshwa apron asichafuke, au mamalishe amevaa nguo yake kavaa apron asichafuke. Lakini pia kwenye football club kuna, unafahamu, unaweza ukavaa jezi timu inapokuwa kwenye mazoezi, timu A na B, wengine huwa wanavaa bibs kujitofautisha na wengine sometimes, sio? Ni kama vile mtu kavaa jezi na bibs juu, au mtu kavaa nguo ndani na ile reflector. Yaani kiukweli hamna jezi mle, nisiwe muongo. Tukitoa ile ya kijani, kama Ally Kamwe alihusika kwenye ubunifu ni zero.